Ana kura 27,241 akifuatwa na Patrick Wainaina almaarufu Wajangol ambaye ana kura 16,472. Ferdinand Waititu ambaye alikuwa gavana wa kaunti hii ana kura 4722, huku Mungai Muturi wa Nduthi akiwa na kura 950. Kakangu Kirobi, katika ile nafasi ya wadhifa wa mwakilishi wa kike tumejionea ushindani mkali kati ya mwanamuziki Lois Kim na Muratha Wanjiku, na kufikia sasa baada ya matokeo kutoka maeneo bunge hayo manne tunajionea Muratha Wanjiku akiongoza na kura 24,433 akifuatwa na Lois Kim ambaye ana kura 20,544, alafu watatu ni Wangari Wainaina ambaye ana kura 3,368. Na bila shaka tu tumejionea maeneo bunge mbalimbali tukijionea wale ambao watakuwa wakipeperusha bendera ya UDA kufikia sasa. Katika lile eneo bunge la Githunguri, Gathoni Wamuchomba ameibuka kidedea katika kura za mchujo hapo na ana kura 11,487, na katika lile eneo bunge la Kiambu Town tumejionea John Mashua akiwa na kura 7,315. Hivyo basi tu ni takwimu za hivi sasa, na kwa sababu kuu ambayo tumeweza kujionea ya maeneo bunge manne tu kati ya maeneo bunge 12 katika kaunti hii ya Kiambu kuwasilisha matokeo yao ni kwamba kumekuwa na madai ya wizi wa kura ambayo yamepelekea ile bodi ya kitaifa ya uchaguzi katika chama cha UDA inayoongozwa na mwenyekiti Anthony Mwaura ikisema kwamba shughuli au kura za mchujo katika baadhi ya maeneo zitakuwa zikirudiwa hiyo kesho, na ni katika tu eneo bunge la Ruiru na haswa katika wadi ya Mwiki, ambapo katika vituo vya kupigia kura vya Mwiki au shule ya msingi ya Mwiki, katika Mwiki Assistant Chief Camp na vile vile katika St. Augustine Catholic Church Mwiki, toka tukijionea hiyo kesho marudio ya kura za mchujo. Na katika eneo bunge la Kabete tuna shule ya sekondari ya Kanyairi, na vile vile katika eneo bunge hilo la Kabete tuna shule ya St Mary's Kaimba. Tutakuwa tukijionea marudio ya kura za mchujo. Hiyo basi kumaanisha kwamba zoezi hili au ujumuishaji huu utazidi kuendelea hata hiyo kesho na baadaye, wakati kura hizo zitakuwa zikitiririka hapa. Kwa hivyo si hivi karibuni tutakuwa tukijionea mshindi rasmi wa baadhi ya kura za michujo ya chama cha UDA katika kaunti hii. Na hivyo basi tumeona baadhi ya waniaji bila shaka wakitoa malalamishi yao kuhusiana na zoezi nzima na ujumuishaji huu, akiwemo Seneta Kimani Wamatangi aliyekuwa mapema hapa mapema leo akilalamikia jinsi zoezi hilo lilivyokuwa likiendeshwa, na bila shaka tumeona mpinzani wake wa karibu Patrick Wainaina almaarufu Wajangol pia akiwa hapa na kulalamikia kwamba zoezi hilo limekumbwa na visa vya wizi wa kura, na akisema kwamba huenda yupo njiani akiondoka katika chama hiki, manake amesema kwamba kumekuwa na visa vya wapiga kura kupatiwa hongo, kumekuwa na visa mbalimbali vya udanganyifu, huku akisema kwamba uchaguzi huu mzima umekuwa tu swala la udanganyifu, akisema kwamba wengi wa waniaji wamepoteza resources zao katika shughuli nzima, kwani amedai kwamba chama hiki cha UDA tayari kilikuwa na washindi hata kabla ya zoezi hili kufanyika. Na hivyo basi alikuwa hapa na tulikuwa na mahojiano naye muda mchache uliokuwa umepita. Hebu tusikize aliyokuwa.